Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, lakini watu wengi wakiwa wanamzungumzia sana Tanasha Donna Oketch kutokana na ule ujio ambao ulikuwepo wa Zari the Boss Lady kuja katika maisha ya Diamond Platnumz, kitu ambacho kusema za ukweli kimeweza kuleta maswali mengi sana na kila mmoja akiwa anaongea vitu tofauti tofauti kutokana na situation hiyo hapo. Lakini unachotakiwa tu kuelewa ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wanaonekana kabisa kutomhitaji Diamond Platnumz at any situation, kwa sababu ni kama vile Tanasha Donna Oketch ameshaamua ku move on na maisha yake, pia ameshaamua kuyaelekeza sehemu nyingine na wala hamuhitaji huyo Diamond Platnumz. So watu wengi wamekuwa wakiongea vitu vingi sana kutokana na situation hiyo hapo ya Diamond Platnumz, lakini pia na Tanasha Donna Oketch, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba inawezekana bado Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimhitaji sana Diamond Platnumz, kitu ambacho kusema za ukweli hakina maana yoyote wala hakina uhakika wote wa kuwepo, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye anaweza kumove on na kuendelea kufanya maisha yake bila kumtegemea mtu yoyote. Watu wengi wamekuwa wakiongea vitu tofauti tofauti kutokana na situation hiyo hapo, lakini bado itabaki pale pale kwamba Tanasha Donna Oketch she is very smart girl ambaye anaelewa kitu ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake, na ndio maana amekuwa hapati tabu kabisa, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiongea hivi, watu wengi wamekuwa wakiongea vile, lakini Tanasha Donna Oketch ameendelea kuwa strong, ameendelea kufanya maisha yake na kuto kusikiliza kwamba watu wanasema nini wala wanahitaji nini wala wanamtaka nini katika maisha yake, bali yeye ameamua kusonga mbele na kuhakikisha tu kwamba anafanya vile ambavyo yeye anaamini kabisa vitakuwa poa katika maisha yake, wala hatotaka kufanya vitu ambavyo labda watu wao wangetaka viwepo. So Tanasha Donna Oketch ndio kitu ambacho amekuwa akikifanya always, kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa mwanamke ambaye akiaminika sana kwa kila mtu kutokana na jinsi yeye mwenyewe alivyokuwa na lifestyle yake, lakini pia jinsi anavyoishi na watu, na watu wengi wamekuwa wakimwamini sana Tanasha Donna Oketch kutokana na maamuzi yake ambayo amekuwa akichukua katika vitu vyake ambavyo amekuwa akivifanya, lakini pia katika mahusiano yake yeye ambayo alikuwa naye Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa Tanasha Donna Oketch yuko right na maisha yake yataendelea tu kwenda kama ambavyo yalivyokuwa. So bwana, kuna vitu vingine wala havihitaji kwenda mbali sana, bali tu kila kitu kinaonekana kabisa. Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameshaamua ku move on wala hawamhitaji tena mtu, na kitu hicho hapo kila mmoja anakijua, bali tu sema watu, si unajua tena watu lazima atiage chokochoko na aweze kuamini tu kwamba ama aweze kumchokoza tu Tanasha Donna Oketch, bali Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye ameshaamua kuweka maisha yake yaende sehemu nyingine, wala si tena kufuatana na Diamond Platnumz kama vile, wala eti kuwa yeye atake tena mahusiano na Diamond Platnumz, bali kila kitu ambacho kimekuwa kikionekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa tayari akiendelea na mishemishe zake na kutokutaka tena ghasia ambazo zile zilikuwa zikimfuata, au watu wengi wamekuwa wakiamini kwa kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza tena kumtaka Diamond Platnumz, bali yeye ameendelea kufanya vitu vyake na kuhakikisha kwamba yeye anaendelea kupambana ama kupambania kombe lake. So bwana, akili za Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli, watu wengi wamekuwa wakivutiwa nazo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli ni mwanamke ambaye amebarikiwa sana, ni mwanamke ambaye amejaliwa sana. Kama utaweza kuona jinsi vitu ambavyo amekuwa akivi drive vitu vyake, lakini pia jinsi ambavyo ameweza kusolve issue zake. Kusema za ukweli ni mtu ambaye utamuona kabisa ni mtu ambaye yupo clear sana, ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu ambaye anajitambua, na mtu yoyote basi Kumgeia respect kubwa sana, na mtu yote ambaye angeweza kumjua basi angeweza kumpenda sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na nyota kubwa sana kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, na watu wengi wakiamini kabisa Tanasha Donna Oketch yuko vile kwa sababu tu kwamba yeye kama yeye amejua ni kitu gani ambacho amekuwa akikihitaji katika maisha yake, na hicho hicho ndo ameamua akifanye, na anahisi kabisa ndo kitakuja kumsaidia. So bwana, kutokana na the way Tanasha Donna Oketch ambavyo amekuwa akiishi na ambavyo amekuwa akiact katika jamii, lakini pia katika watu ambao wamekuwa wakimzunguka, basi hakuna mtu ambaye yeye asingeweza kutamani au asingeweza kumpenda Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch amekuwa akipendwa na kila mtu. Tanasha Donna Oketch amekuwa akivutia kila mtu yoyote yule ambaye angeweza kuwa katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimgeia heshima kubwa sana Tanasha Donna Oketch, na kila mtu amekuwa akiona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa na busara nyingi sana, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakivutia sana wanaume wengi, lakini pia akimotivate sana wanawake wengi ambao kusema za ukweli labda angekuwa wameshindwa maisha kabisa na wametelekezwa na hawajui wafanye nini, lakini kutokana na Tanasha Donna Oketch vitu ambavyo amekuwa akivifanya hali ya kuwa yuko mwenyewe, basi watu wengi sana angeweza kuiga kutoka kwake. So bwana, tunaweza kuona kwamba Diamond Platnumz at the end of the day ndio ataweza kujifanya mjanja, ataweza kuona kwamba yes he can, kwamba anaweza kudrive him life bila Tanasha Donna Oketch, lakini lazima ajue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni bonge moja la mwanamke ambaye angeweza basi kuwa naye karibu, basi ingeweza kumsaidia sana, na kitu hicho hapo kingeweza kumjengea amani, lakini pia kingeweza kumpa vitu vikubwa sana ambavyo yeye kama yeye asingeweza kutegemea kama angevipata pindi tu angekuwa mwenyewe, lakini vitu hivyo hapo angeweza kuvipata pindi angekuwa na Tanasha Donna Oketch. Unajua hakuna kitu kizuri kama vile mtu unakuwa na physical mentality fit, yani ukiwa na mentality yako ikishakuwa fit, basi wewe ungeweza kufanya kitu chochote, kwa sababu mwanaume unaambiwa bwana akapata mwanamke mzuri na akawa anamgea zile treatment nzuri, basi ingeweza kumsaidia sana katika maisha yake na ingeweza kumjenga sana katika maisha yake. Ndugu mtazamaji wangu, kwa sasa hivi sasa ni time yako hiyo hapo ambayo unaweza ukadrop comment yako hapo chini na kusema kwamba kitu gani ambacho una think ili na mimi tuone tunafanyaje, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, lakini ukilike, kushare, utakuwa umetisha sana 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 sana.